Leo kuna mjadala ambao umeanzishwa moja kwa moja kupitia Instagram na nikaona isiwe kesi, kwa nini nisikuletee hapa na tuweze tukajadiliana vizuri kabisa ili tujue jibu sahihi ni lipi, kwa sababu kupitia Instagram watu wengi wameshindwa kuchagua jibu sahihi ni lipi, mshindi ni nani kati ya hawa ambao ninakuletea siku ya leo. Leo hii kuna video ambayo Hamisa alipost kupitia akaunti yake ya Snapchat, na video hii imekuwa viral sana. Page mbalimbali za udaku zimechukua video hii na zimeanza kuposti na vitu kama hivyo, lakini comments nyingi sana ambazo zimepatikana pale chini ni kama ushindani ukaanza taratibu kati ya mtoto wa Hamisa pamoja na mtoto wa Zari the Boss Lady. Mtoto wa Hamisa ni huyu wa kike anafahamika kwa jina la Fantasy, ni mtoto wa Hamisa pamoja na Majizo. Lakini pia kwa upande wa pili kuna Tiffah, mtoto wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Hivyo kuna baadhi ya watu wakaanza kuwashindanisha watoto hao kwamba nani ni mzuri, nani ni mrembo zaidi ya mwingine. Unajua watoto wote ni malaika na watoto wote ni wazuri, lakini kuna ule urembo na namna ambavyo anavaa, namna ambavyo anapangilia mavazi, namna ambavyo ni mjanja zaidi ya mwenzake na vitu kama hivyo, ndio urembo ambao unaongelewa hapa. Lakini uzuri wa sura tunaamini kama wote ni wazuri wa sura, lakini the point hapa ni kama ni nani ambayo unahisi siku za mbeleni hapo atakuja kuwa tishio kwenye swala zima la mavazi, atakuja kuwa tishio kwenye swala zima la swag na vitu kama hivyo. Hilo ndio swali ambalo watu wengi wanatamani kupata majibu yake. Basi moja kwa moja kupitia Instagram nakutana na kura nyingi sana. Watu wengi wanamsifia sana mtoto wa Hamisa Mobetto. Sijajua kwa nini, lakini kitu ambacho nahisi hapa ni kwa sababu mtoto wa Hamisa ni adimu sana kuonekana. Asilimia kubwa ya Watanzania tumeshazoea kuingia Instagram na tunakutana na video mbalimbali za Tiffah, na Tiffah ni sura ambayo tunaiona karibia kila siku ndani ya wiki. Lazima tukutane na sura ya Tiffah. Ukiingia Instagram utakutana nayo, ukiingia Snapchat unakutana nayo, lakini kwa mtoto wa Hamisa inakuwa ni adimu sana kuonana naye, na ndio maana sasa hivi watu wengi, asilimia kubwa ni kama watu wengi wanamsifia kwamba mtoto wa Hamisa baadaye ndo atakuja kuwa kisu zaidi, baadaye atakuja kuwa mtu wa swagi zaidi na vitu kama hivyo. Huo ndio ushindani ulioanzishwa siku ya leo kwamba mtoto wa Hamisa na mtoto wa Zari the Boss Lady, nani ni mzuri zaidi, nani ni mrembo zaidi ya mwenzake kwenye swala zima la mavazi, kwenye swala zima la swag na vitu kama hivyo. Hilo ndio jambo ambalo watu wanafananisha sana kati ya mtoto wa Hamisa pamoja na mtoto wa Zari the Boss Lady. Lakini sijajua kwamba ili jambo likimfikia Zari atajisikiaje, kwa sababu siku zote Zari pamoja na Hamisa ni kama wana uadui mkubwa sana. Watu hawa huwa hawaongei kabisa, na mara nyingi sana Zari zamani hapo alikuwa anamrushia maneno makali kabisa Hamisa, lakini pia Hamisa pia na yeye kuna kipindi alikuwa anajibizana na Zari. Sasa leo hii Zari akiingia Instagram akikutana mtoto wake ameunganishwa picha moja na mtoto wa Hamisa, unahisi atajisikiaje? Hilo ni jambo ambalo lazima litafanya Zari aweze kujisikia ni mtu mwenye hasira sana, na kama ambavyo najua Zari ni mtu mwenye hasira sana, hivyo akikutana picha kama hizi lazima aweze akapandisha moli. Hilo ndio jambo ambalo linaendelea, na hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuniambia unahisi hapa nani ataweza kuwa mshindi kwenye swala zima la urembo. Lakini kwenye swala zima la ujanja, watu wanasema kwamba kwa ujanja tu hapa tunampa Tiffah. Tiffah ni mjanja zaidi, Tiffah anacheza sana, Tiffah ni mtu ambaye anaongea sana. Lakini kwenye swala zima la urembo watu moja kwa moja wanamsifia mtoto wa Hamisa anayefahamika kwa jina la Fantasy. Basi nikushukuru sana na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.